Yes, mwana michezo mwenzangu, u hali gani? Karibu sana mwanafamilia wa Ayoma Media kwa hivi sasa ambapo na kupitisha kwenye kurasa tofauti tofauti za kimichezo kukupatia yale ambayo yanazidi kujiri kuhusiana na michezo. Langu jina naitwa Nixon Bon. Yes, ripota wako ambaye huwa na kupitisha kwenye medani za kimichezo kitaifa na kimataifa. Na kwa hivi sasa tukiangazia shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambao wao ndio wenye dhamana ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania, na pia moja kati ya bidhaa walizonazo ni pamoja na timu ya taifa ya Tanzania ambayo timu hii imekuwa haina kocha kwa muda mrefu, kwa kipindi cha muda mrefu hivi sasa, na tayari rasmi wametangaza kocha mpya raia wa Ubelgiji ambaye anakuja kuchukua mikoba ya kuifundisha timu hiyo ya taifa na kuhakikisha kwamba inasonga mbele na kufanya vyema kwenye vibarua ambavyo vinaikabili timu hii ya taifa. Na kupitisha kwenye taarifa ambayo ameitoa kupitia ukurasa rasmi wa shirikisho wa mpira wa miguu nchini Tanzania Tan Football kunako Instagram, ambayo inasomeka kama ifuatavyo: mwanzo wa kunukuu. Shirikisho la soka Tanzania TFF inamtangaza Adel Amrouche mwenye umri wa miaka 58 kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa Taifa Stars. Kocha Amrouche, raia wa Ubelgiji mwenye asili ya Algeria, ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika baada ya kufundisha klabu na timu za taifa katika ukanda wa kusini, mashariki, kati na kaskazini. Amewahi kuwa kocha bora wa Afrika Mashariki mwaka 2013 wakati akiinoa na kuipa Kenya Harambee Stars ubingwa wa CECAFA Challenge, na kabla alifika nusu fainali mara mbili akiwa na Burundi. Akiwa na Harambee Stars aliweka rekodi ya kucheza michezo 20 bila kupoteza. Kocha Amrouche amewahi pia kuzinoa timu za taifa za Equatorial Guinea, Botswana, Libya na Yemen kwa nyakati tofauti. Akiinoa DC Motema Pembe aliiwezesha kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho akiwa ameipa mara mbili ubingwa wa DRC Congo Super Cup. Uzoefu mwingine kwa klabu amezifundisha RC Cuba, USM Alger alizowahi kuzichezea na MC Alger zote za Algeria. Aidha, kocha Adel ni mkufunzi wa walimu wa Pro License wa shirikisho la soka Ulaya UEFA. Akizalisha makocha wengi bora barani Afrika, ana uzoefu mkubwa katika soka la vijana, kazi aliyoifanya kwa zaidi ya miaka 10 nchini Algeria na Ubelgiji. Kocha Amrouche anayezungumza lugha za Kiarabu, Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili kwa nyakati tofauti, amewahi kuwa mkurugenzi wa ufundi na michezo katika klabu za Ubelgiji na Ukraine. Kocha mwenye UEFA Pro License na shahada ya uzamili katika kuwasoma watu na utimamu, Masters in Ergonomics in Physical Activity. Amrouche amekuwa akifanya kazi za ukufunzi pia kwa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF katika kuzalisha walimu wa soka. Katika wakati wote wa mkataba wake, Amrouche atalipwa mshahara na serikali. Yes, hiyo ni aya ambayo inajitegemea hapo. Nimekusomea taarifa hiyo ambayo inasindikizwa na aya inayojitegemea mwisho kabisa wa barua hiyo kwamba kwa wakati wote ambao Amrouche atakuwa akitumikia timu ya taifa ya Tanzania, basi atakuwa akilipwa mshahara na serikali. Na nikujuze tu kwamba hivi karibuni tuweza kusikia mahojiano ya moja kati ya vituo vikubwa vya habari nchini Tanzania pamoja na kocha Julio Kiwelu.
Ambaye yeye aliweza kutudokeza kwamba mchakato wa kupata kocha mpya upo chini ya serikali kupitia Wizara ya Michezo nchini Tanzania. Yes, kwa wakati wote ambao kocha Amrouche atakuwa akitumikia timu ya taifa ya Tanzania, tunaweza kuona hapa kwamba atakuwa akilipwa mshahara na serikali kupitia Wizara ya Michezo nchini Tanzania, na hii yote ni kwenye kuhakikisha kwamba wanasaidizana pamoja na mashirikisho ambayo anaendesha michezo kwa maana ya Tanzania. Naizungumzia TFF ambayo mara zote ndio ambayo imekuwa na jukumu la kutafuta makocha na kushughulikia masuala yote yanayohusu ufundi ndani ya timu za taifa, lakini kwa hivi sasa imekuwa tofauti kwa maana serikali ndio ambayo inahusika moja kwa moja. Na kingine ambacho nataka nikudokeze kama faida kwenye hii taarifa ni kwamba kocha Amrouche, nikinukuu kile ambacho kimeandikwa hapa kwenye hii barua, ni kwamba anazungumza lugha za Kiarabu, Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili. Hii ni faida kwa wachezaji wengi wa timu ya taifa Tanzania ambao hii ndiyo lugha mama ya taifa la Tanzania. Kiswahili kinazungumzwa ndani ya Tanzania na kocha huyu Amrouche mwenye uraia wa Belgiji lakini akihudumu zaidi ndani ya Algeria, yeye pia ana faida hiyo ya kuzungumza Kiswahili. Kwa hivyo tunatazamia kuona ule ufundi kutoka kwake ukipita moja kwa moja na kuingia kwenye mirija ya mishipa ya damu kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Mimi ni Nixon Bon, mwanamichezo ambaye nimekuletea taarifa hii kupitia Ayoma TV. Endelea kusalia nasi.